Karibu sana comrade.
Asante sana.
Utambulisho wangu bila shaka ni mzuri. Hiyo comrade hiyo nimeipatia.
Of course umeipatia.
Comrade Hamisi Mbeto Hamisi, mimi na kufuatilia sana kimsingi kwenye siasa ikiwa unafanya vizuri. Mzee alikuja hapa akakuona akakimbia kidogo, alikuwa anakutamani akutane na wewe. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo umekuwa ukiyafanya. Labda nataka tuanzie hapo gazeti Mwananchi kwamba kwa kazi anayofanya Mwinyi ACT imekula kwao. Kwa nini ACT na visiwe vyama vingine?
Kwanza nishukuru Global kwa kunikaribisha kwenye studio zenu hizi.
Naam. Ndio.
Nimefurahi sana kwa uchangamfu wenu, lakini nimekuteni kwenye kazi ambayo ndiyo slogan la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Kazi iendelee.
Ndio.
Sasa kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu unajua sisi tuna msemo wetu kwenye Chama cha Mapinduzi, vitendo vinaongea zaidi.
Ndio. Kabisa.
Na kwa nini? Kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Mwinyi, nikizungumzia kwa upande wa Zanzibar, kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Amefanya mambo makubwa, mfano tukianza kugusia sekta moja hadi nyingine, mfano kwenye uwekezaji tu. Unajua Zanzibar ni kisiwa, na moja kati ya vyanzo vyake vya mapato ni huduma.
Ndio.
Mfano kwenye sekta ya uwekezaji, tayari Zanzibar kuna miradi kwa kipindi kifupi tu, miradi 215 ya uwekezaji, ambapo miradi hii inaenda kuzalisha takriban dola bilioni 3.26,
Naam. Kwa kipindi hiki cha Rais Mwinyi.
miaka miwili tu hiyo.
Okay.
Ukiacha kwenye sekta hiyo ya uwekezaji, lakini kwenye swala la huduma za jamii kama elimu, maji, miundombinu, tayari miaka miwili tu, ambapo sidhani kama Tanzania hii kuna shule hizo. Amejenga shule za ghorofa 9 Unguja na Pemba, ambazo ni za shule ya msingi hizo. Tumezoea kuona shule za msingi wanasoma kwenye mabanda ya kawaida, lakini ukiacha hilo, anajenga shule za VETA. Unajua wana graduate wanafunzi kila siku vyuo vikuu, wana graduate kwenye shule za sekondari, na mfumo wa Tanzania kustaafu miaka 60, maana mpaka 60 ndo watoke watu zipatikane nafasi. Automatically kwamba nafasi za ajira zinakuwa ndogo, kwa sababu kila mwaka unapata graduate wanaomaliza shule na vyuo. Sasa serikali ikasema tuwe na VETA kila wilaya, ambayo VETA hiyo itafundisha mambo mengi ikiwemo swala la uchumi wa bluu, tutakwenda huko. Lakini ukienda sekta ya afya, ndani ya miaka miwili amejenga hospitali kubwa za kisasa kila wilaya 12 Unguja na Pemba, ambazo hospitali hizo zenye vifaa vyote vya kisasa, CT scan, MRI, X-ray na vifaa vingine vyote vya tiba. Lakini ukiacha hivyo, anajenga tena hospitali nyingine. Ukiacha hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, anajenga hospitali kila mkoa, ambao hospitali ya mkoa inajengwa pale mkoa wa mjini tumeanza kutokana na population ya sensa, ndio mkoa yenye watu wengi kabisa.
Naam.
Tunajenga hospitali ya mkoa, huwezi kuikuta hata Tanzania bara ngazi ya mkoa yoyote. Sasa ukiacha hivyo, lakini tunajenga hospitali kubwa kabisa kule Binguni. Fedha tayari, hospitali hii ya kipekee itakuwa na chuo kikuu cha afya kabisa cha uchunguzi kabisa.
Naam.
Sasa ndani ya miaka miwili imefanyika hivyo, lakini kwenye sekta ya miundombinu tayari serikali imeshaanza kujenga barabara zenye kilomita 275. Maana yake ni nini? Zanzibar baada ya mwaka mmoja utapokuja huwezi kuikuta barabara ya vumbi kuanzia feeder road, main road na rural road zote katika kilomita 275, takriban kilomita 109 zinajengwa kwenye mkoa wa mjini tu. Kwa maana tutarajia mjini kutakuwa hakuna hicho kitu. Lakini katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, tayari serikali imeshatoa bilioni 16 kupitia CRDB Bank kwa vikundi vya wajasiriamali. Lakini hata hivyo serikali imeshatoa maboti ya kisasa. Unajua Zanzibar ni kisiwa, moja kati ya shughuli zake ni uvuvi.
Naam.
Imetoa boti za uvuvi zenye vifaa vya kisasa kama vile tunaita fish finders. Fish finder ni kifaa ambacho kinamuongoza mvuvi kujua wapi wapo samaki, sio ule uvuvi wa kienyeji unaenda kubahatisha tu. Lakini ina rada, ya maana ikitokeza matatizo, ina vifaa vyote vya uokozi.
Ukiacha hilo, pia serikali imejenga masoko ya wajasiriamali. Ukiacha yale masoko makubwa matatu yanajengwa, kila wilaya imejenga soko, masoko 14 yamejengwa ambayo yenye thamani ya bilioni 16. Sasa ukiangalia hayo tu kwa uchache tu kabisa, unaona ndani ya miaka miwili ni kama miujiza kabisa. Lakini ukienda katika sekta nyingine, mfano kama sekta za burudani, mfano wasanii wamejengewa studio za kisasa, wamepata vitu vingi, kwa sababu tukiyazungumza ni mengi, ni mengi mno sana. Lakini kubwa zaidi, ukiangalia sasa hivi uwekezaji mkubwa unaenda kufanyika kwenye kisiwa cha Pemba. Tayari serikali imeshapata fedha, imeshasaini mkataba, tunajenga uwanja wa kisasa wa kisiwa cha Pemba ambao sasa itawezesha ndege kama 737 yenye uwezo kuchukua abiria 250 mpaka 300 kutua moja kwa moja kwenye kisiwa cha Pemba. Lakini ukiangalia kama visiwa vya Zanzibar, entry point zake ni mbili, bandari pamoja na anga, yani airport.
Airport.
Tayari tushatanua bandari ya mkoani Pemba na tunajenga bandari nyingine Micheweni kubwa zaidi. Haya yote kuhakikisha kwamba tunakuwa na spidi ambayo huwezi kuizuia. Sasa mpinzani atabaki alalamike tu, hana hoja. Lakini nikuongezee la mwisho, juzi tu mmeona tunazindua bandari kubwa yenye kilomita 1 ambapo bandari hii ikamilika kwa sasa itakuwa ndo kubwa Afrika Mashariki.
Ndio.
Tunajenga eneo la Mangapwani Bumbwini, ina barabara yake tu ina upana mita 60, huwezi kuikuta Afrika Mashariki nzima. Barabara hii nimeikuta China tu, kama mlienda Beijing kwenye ule mji wa kiserikali. Sasa yote yanafanyika na wakandarasi wako kazini
Kwa hayo ambayo yamefanyika, ndio pengine silaha pekee ya kufanya labda ACT Wazalendo, kwa sababu imetajwa na nikakuuliza kuhusiana na Mwananchi kuandika kwamba Mbeto amesema ACT Wazalendo wajipange kwa wanaofanya Mwinyi.
kabisa.
Kwa hiyo uwezekano wa hayo ambayo amefanya ndio ikawa dedication sasa kwa ACT Wazalendo.
Of course ndio maana nikakwambia hivyo, lakini sijamaliza tu. Ukiangalia nyinyi mmetembea sana Zanzibar, mnakumbuka eneo la Darajani lile kulikuwa na makontena tu ya biashara. Hem, tembea leo, ukifungwa kitambaa ukiwacha utasema uko kama Sharm el Sheikh kule Misri. Tumejenga maduka takriban 445 kuwawezesha wafanyabiashara wafanye kwenye mazingira mazuri kabisa, na mambo mazuri yanakuja yanaendelea mbele.
Ndio.
Sasa sisi ndio maana tunasema tunajiamini kwamba tayari ilani hii takriban tuna miaka miwili, baadhi ya maeneo Mwinyi ameshayapita. Sasa anatukopesha sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana anasema kwa kujiamini, I'm very confident and self determination, kwa mambo ambayo yameshafanyika ni wananchi ni ngumu kuwadanganya.
Kwa nini ilitajwa ACT Wazalendo moja kwa moja na visiwe vyama vingine vya kisiasa, kafu na kadhalika?
Kwa sababu ni chama ndo chama ambacho kinachotufuata kwa namba ya wanachama, na ndicho chama ambacho tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Okay.
Maana ukiangalia mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar imesema kwamba chama kitachoongoza kwa kura kitaunda serikali na kitakuwa na makamu wa pili kama muundo ulivyokuja, lakini chama kitachofuatia kwa kura ndiyo kitakuwa chama cha pili kushirikiana kwenye kuunda hiyo serikali. Kwa maana hiyo, na ndio maana tunasema, kwa sababu wenzetu wamefanya mikutano ya hadhara kama miwili, lakini ukiangalia yote waliyosema ni mambo ambayo yanajibika, lakini yamekosa zile hoja za kimashiko kwa wananchi
Mimi leo natamani kujua, unajua tokea tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, CCM ndio imetawala na haijawahi kutoka madarakani, na natamani sasa kujua nguvu ya CCM ipo wapi, kwa sababu iliwahi kuibuka hapa NCCR Mageuzi kawa na nguvu sana, CUF kawa na nguvu sana, Chadema na sasa hivi unaona pia inasumbua sana, ACT unahitaja pia kwa Zanzibar, lakini kuna uwezekano mkubwa labda wakashindwa kushika dola.
kabisa.
Nguvu ya CCM iko wapi dhidi ya vyama vingine vya upinzani?
Bwana, umeniuliza swala zuri, na mimi kwa kuwa ndo mwenye itikadi, ideology and publicity ya CCM. Unajua muundo wa CCM umejengeka kuanzia chini kabisa. Sisi tuna kitu tunaita mashina. CCM injini yake iko chini, haiko juu. Wewe mimi leo ni kiongozi wa kitaifa, lakini na balozi wangu tunamwita nyumba kumi. Sasa ule structure yenyewe CCM ina rasilimali watu wa kutosha Kukifanyia kampeni chama chetu. Kimeanzia chini mpaka juu. Sasa ukitaka kushindana na chama takriban ina nusu ya Watanzania wanachama wake, ni ngumu sana. Hivi vyama vingine fujo zao ni mijini tu, lakini ukienda huko interior ndani huwezi kuikuta. Sasa siri kubwa ni hiyo. Alafu siri kubwa nyingine ni demokrasia pana iliyokuwa kwenye CCM. CCM baada ya miaka 10 inabadilika tu.
Yeah.
Itakuwa na rais mwingine, itakuwa na mwenyekiti wa chama mwingine. Sasa mimi sitaki kuvisemea vyama vingine, lakini kuna vyama vingine tangu walipopewa urithi na wakwe zao na watu wao mpaka leo wao ni wenye viti tu. Sasa ile demokrasia pana ndani ya CCM kwanza inawavutia watu, wanaamini iko siku na mimi nitakuwa kiongozi tu, kwa sababu anajua baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Na kutaka kuthibitisha hilo, ukiangalia viongozi wa CCM walikuwa kwa miaka 5 kabla uchaguzi wa chama kumalizika, wamebadilika wengi, wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa kamati kuu, hata mwenyekiti yuko Dr.
Leo ni wengine.
Samia sasa hivi, na kule kuna Dr. Mwinyi makamu mwenyekiti. Huu ni mpangilio mzuri ambao inakipa heshima Chama cha Mapinduzi kuaminika na wananchi.
Naam, Ngaila, kuna jambo moja kwamba serikali ya Dr.
Okay, karibu.
Mwinyi imekuwa ikijinasibu sana kutumia uchumi wa bluu ili kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Pengine uchumi huu umeeleweka kwa kiasi gani kwa wananchi na mnafanya jitihada zipi za kuweza kuwaingiza wananchi moja kwa moja kwenye uchumi ili waweze kufaidika nao?
Kwanza tunaposema uchumi wa buluu lazima wananchi wafahamu. Uchumi wa buluu ni kitu kimoja, ni kikubwa hivi. Uchumi wa buluu umejumuisha bandari, uvuvi, uchimbaji wa mafuta na gesi, mazao mengine kama mwani, utalii, water sport, michezo inayotokana na baharini.
Ndio.
Ni kitu ambacho kikubwa sana. Sasa uchumi wa buluu umekuja ni nini dhana yake? Dhana yake, eneo kubwa la nchi ya Zanzibar ni bahari. Sasa kama ni bahari, tumeitumia vipi kuleta faida kwa nchi? Ardhi tunayo chache sana, lakini bahari tuna kilomita, tunakaribia karibu na Australia huko. Sasa tuitumie bahari yetu kujenga uchumi. Na nchi kama Norway, Norway ni nchi ambayo inazalisha mafuta, lakini usikii kutajwa kwenye mafuta, inatajwa kwenye uvuvi.
Yeah.
Sasa na chengine bahari, yani matumizi kitoweo cha bahari, hakuna mtu anasema anamzuru samaki. Sasa viko vingine mwingine hali nyama, red meat na nini. Sasa tukasema sasa tutumie matumizi ya bahari. Na ndio maana tukasema sasa, ndio maana tukasema tunaumarisha utalii. Na kwa taarifa zenu nikwambieni, mwaka huu kiwanja cha ndege cha Zanzibar ndicho kiwanja kilichopokea watalii wengi Afrika Mashariki na Kati. Ukiacha hizo, ni kiwanja ambacho kimepokea ndege nyingi, tunaita direct flight, charter flight na domestic flight, ambacho kiko busy sana ile Terminal 3. Sasa hii imeongeza ni nini? Kuna mambo kwenye uchumi wa buluu ni utalii.
Na.
Kwa maana hiyo imeongeza mahoteli, tuna mahoteli takriban kama 600 na kitu. Imekuwa sasa hivi Zanzibar yote yako full. Tunapoelekea kwenye msimu, Zanzibar itakuwa haina low season sasa.
Okay.
Itakuwa kila wakati iko full. Maana yake nini? Serikali inapata mapato. Wale ile visa tu akiingia analipa dola 50. Na kuna mataifa mengine wanalipa dola 100. Mbala hajafanya excursion huyu mtu kwenda kutembea katika maeneo. Na Zanzibar imebarikiwa na vivutio vingi vya kutembea kutokana na historia yake, fukwe, spice tour, dolphin tour, kwenda kucheza na wanyama wale kwenye bahari.
Naam.
Huo kwenye utalii. Lakini kwenye bandari sasa hivi malengo na sera ya CCM katika serikali yake kwamba tuwe na bandari moja kubwa sana, tunaita bandari mjumuishi. Tutakuwa na bandari ya mafuta, bandari ya makontena, bandari ya cargo mbalimbali, lakini tunakuwa na ile transship. Mameli makubwa yanatoka duniani yanakuja na dampu pale mzigo, alafu zinakuja meli ndogo ndogo kuelekea Komoro, Durban, Afrika Kusini, Somalia, wapi, zinachukua mzigo. Hata kuja Dar es Salaam, Mafia, Kilwa, Tanga, zinachukua pale zinapeleka kwenye hayo maeneo, ile kwenye bandari.
Sawa.
Na katika bandari hiyo juzi tu tumezindua bohari kubwa ya mafuta.
Yeah.
Matumizi ya Zanzibar ya tunatumia lita kama milioni 15 kwa mwezi.
Okay.
Lakini UDP wale Zanzibar Petroleum ya Bakhresa wamewekeza pale depot, wao tu wamewekeza takriban lita milioni 21. Kwa maana na zaidi bado makampuni mengine kama Gapco, Wale Zanzibar Petroleum na wengine. Tunatarajia Zanzibar kitakuwa kituo sasa cha kuuza mafuta kwa ukanda huu, ambapo bandari hiyo iko pale pamoja tu, iko Durban, Afrika Kusini.
Okay.
Na location ya Tanzania ilipo na kisiwa cha Zanzibar, tunatarajia tutauza mafuta na ukikumbuka sasa hivi tayari Zanzibar ina mpango wa kuchimba mafuta.
Jaji.
Unaizungumzia Zanzibar. Zanzibar ambayo nadhani hauwezi kuitaja Zanzibar bila kuitaja Tanganyika. Na kumekuwa na mgogoro kidogo. Na nyinyi ndio mnaongoza Zanzibar, na kama mnaongoza Zanzibar maana yake ni kwamba kama tutakuwa tuna malalamiko, kama kutakuwa kuna vitu haviendi vizuri, lazima tuwaulize.
Kwa kufanyaje?
Ushirikiano kati ya Zanzibar na Tanganyika, hasa kwenye masuala yanayohusu bidhaa za Zanzibar kuja Tanganyika na bidhaa za Tanganyika kwenda Zanzibar, na Watanganyika kutoka Tanganyika kwenda Zanzibar na Wazanzibari kutoka Zanzibar kuja Tanganyika.
Kwenda Tanganyika, okay.
Kumekuwa kidogo na mgogoro. Watu wanasema ukienda Zanzibar ukachukua bidhaa inaonekana kama vile umeenda kuichukua Marekani,
Okay.
kwamba ushuru wake, process zake na masuala yake na namna unavyoingia Zanzibar, angalau kidogo leo unaweza kusema unatumia kitambulisho tu cha kawaida, lakini zamani haikuwa hivyo.
Okay.
Nyinyi mnaijumuishaje Zanzibar? Na kumekuwa na kelele ya kuonekana kama vile Zanzibar inataka kuwa na mamlaka kamili. Sijui kama hili jambo utakuwa umeshalisikia na unalisemaje?
Labda kuna maeneo masuala mawili umeyachanganya upande mmoja. Labda tuanze la kwanza kwamba swala kwanza la tunasema hizo kero za muungano.
Okay. Okay.
Kwanza nikupe habari njema kwamba 2016 iliundwa tume ya pamoja ya kutatua kero za muungano. Tume ile kulikuwa na kero 25. Kati ya kero 25, kero 22 zilitatuliwa.
Okay.
Moja ikiwemo hiyo ninayozungumza. Kulikuwa na swala la mafuta na gesi. Zanzibar sasa hivi inasimamia wenyewe kwenye hilo eneo. Kulikuwa na itifaki ya uwakilishi wa Zanzibar kwenye Afrika Mashariki. Hilo limetatuliwa. Pamoja na itifaki katika kimataifa pia imetatuliwa. Lakini kulikuwa na swala la Zanzibar kujiunga na jumuiya ya kimataifa ya masuala ya baharini, tunaita IMO, International Maritime Organization.
Ndio.
Zanzibar imetatuliwa. Zanzibar ilikuwa kuna kero ya wafanyabiashara pa Zanzibar kutumia kushusha mizigo yao kwenye bandari ya Dar es Salaam kutozwa kodi mara mbili. Hilo limetatuliwa. Kulikuwa na tatizo la watumishi wa muungano wanaofanya kazi Zanzibar. Unajua tunakatwa mishahara ile kama kodi. Zamani ilikuwa zile kodi inakatwa inaingia kwenye mfuko mkuu wa hazina ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa hivi wafanyakazi wote wa muungano wanaohudumu kwenye idara za muungano, hao makato yao yanakatwa yanabaki kwa Zanzibar. Lakini kulikuwa na swala jingine la mgawanyo wa maduhuli mbalimbali.
Naam.
Sasa hivi Zanzibar inapata takriban bilioni 21 kila mwaka kwenye makampuni ya simu na huduma nyingine. Lakini kulikuwa pia na Zanzibar kulikuwa na miradi yake ambayo ilikuwa inahitaji ile guarantee ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Tayari kulikuwa na mkataba wa Mpiga Duri bandari tayari umesainiwa. Kulikuwa na mkataba wa kujenga Terminal 3 tayari umesainiwa. Kulikuwa na mkataba wa kukarabati hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja tayari Zanzibar imepata fedha. Kwa maana katika zile kero zote zimebakia kero chache sana. Moja, kuunda ile tume ya pamoja, na nyingine kulikuwa na maziwa Zanzibar, kutoka Zanzibar kuingia kwenye soko la Jamhuri ya Muungano. Lakini kero iliyobakia ni sukari ya Zanzibar kuingia Tanzania bara na ile tume ya pamoja ya fedha. Na kwa hili swala la sukari kwa sababu gani? Hili sio kero kwa sababu kwanza walipaswa wafanyabiashara waangalie mahitaji ya sukari tani ngapi Zanzibar, ndio utoe kule ulete huku. Kama kuna kitu bado kinahitajika kwenye nchi husika, alafu wewe ukitoe, hatuwezi.
Naam.
Hilo ndo yanazungumzika. Sasa nilichotaka kukuambia kwamba takriban kero, lakini immigration side katika watu population kubwa ya wanaoishi Zanzibar ni watu sasa hivi kutoka Tanzania bara, wingi wako, na hii imefungua fursa za uchumi kama nilivyotangulia mwanzo, uwekezaji wa mahoteli na uwekezaji na katika maeneo mengine imesababisha sasa ndugu zetu wa damu kutoka Tanzania bara wingi wapo Zanzibar.
Okay.
Na vile vile kutoka Zanzibar wengi wako bara. Kwa maana hiyo swala hili limeondoka, na ndio maana sasa hivi unatumia kitambulisho cha taifa tu NIDA, unapata huduma zote Zanzibar.
Okay.
Yes, mimi bado
Kwa maana hiyo sasa nakuja kwenye swala lako la pili.
Okay.
ndio.
Swala lako la pili ulosema swala la mamlaka kamili ambao ndugu zetu wanatumia sana. Labda kwanza nitoe taaluma. Unajua sometime mtu anapozungumza mamlaka kamili, hususan watu wa vyombo vya habari hamfahamu ni nini.
Okay.
Wanachosema isi wanataka kuvunja nchi. Maana kuna kitu kinachoitwa sovereignty na kuna kitu kinachoitwa autonomy. 64 tulipounganisha nchi hizi kulikuwa na sovereignty mbili.
Ndio.
Zile sovereignty mbili tuliziua. Sovereignty ya Tanganyika na sovereignty ya Zanzibar.
Na sana.
Tukaunda sovereignty moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja. Sure.
Lakini tukasema Zanzibar iza kama Zanzibar itabaki kama autonomy, itakuwa na mambo yake ya ndani kabisa, na yale mambo ya kimataifa yatasimamiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Kipi kinachotokezea? Hoja yao kubwa ilikuwa ni hii, lakini nikufahamisheni nyinyi kwamba unaweza kuwa na sovereignty lakini usiwe na uchumi mkubwa. Mfano Komoro, kisiwa cha Komoro, uchumi wake unapitwa na mkoa wa Dar es Salaam tu. Lakini kuna nchi kama Taiwan, Hong Kong, Macau, Dubai. Hiyo Dubai tunaenda shopping. Tuna nchi inaitwa Ras Al Khaimah, lakini tuna nchi ambayo imetutawala sio Uingereza. Kuna nchi inaitwa Scotland. Haina sovereignty lakini nchi ambazo zina uchumi mkubwa sana.
Mkubwa.
Kwa maana hapa issue si kuvunja nchi, issue kuhakikisha mapato, uchumi, watu wanalipa kodi, tunapambana na rushwa, maendeleo yanakuja. Kwa maana hiyo kwanza mfahamu wanachodai ACT, lakini hata wao ACT Wazalendo katizame katika ilani yao ya uchaguzi walikwenda nayo na katiba yao, hakuna kitu kinachoitwa sovereignty. Wamesema wanataka mfumo wa serikali tatu. Sasa unaweza kuwa na sovereignty moja lakini ukawa na serikali hata 52 kama Marekani. Marekani wale wana state ngapi zile? 52. Lakini sovereignty yao ni lakini ukiangalia Nigeria wana majimbo mangapi wale?
Moja.
Takriban siu 10 na ngapi sijui wanakwenda. Lakini wana sovereignty. Lakini nchi kama India hivyo hivyo wana majimbo na kila jimbo lina mamlaka yake kamili, lakini na sovereignty. Sasa kwanza mfahamu wao wanachotaka si kero za muungano. Kama kero kutoka 25 mpaka 22 zimetatuliwa, unataka nini? Wewe unataka kuvunja hii nchi.
Mnajengaje? Kwa mfano sasa hivi tunapozungumzia swala la muungano, tunazungumzia masuala ya usawa, kwa sababu huwezi kuwa na muungano usiokuwa na usawa. Lazima uwe na muungano ambao una usawa kwa pande zote mbili. Na hata kama Zanzibar watakuwa na jambo lao, watakuwa na mahitaji yao, lakini Tanganyika nayo itakuwa na mahitaji yao. Leo tumeanza kushuhudia mwenyekiti wa chama chako ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi anateua Wazanzibari wanakuja kushika mamlaka Tanganyika za kiserikali, lakini sijashuhudia Mtanganyika akaenda kushika mamlaka Zanzibar za kiserikali.
Za kiserikali kwa mfano. Okay.
Na hili jambo limekuwa likilalamikiwa sana. Niambie, wapi tunaelekea? Kama kweli tukitaka usawa, kwa nini Tanganyika isiwe na wawakilishi wengine wa kiserikali ndani ya Zanzibar? Na kwa nini Zanzibar inakuwa na wawakilishi wa kiserikali Tanganyika?
Okay. Sawa. Sawa. Karibu sana.
Unajua kuna masuala mengine lazima kwanza uone unayafahamu, katiba inasemaje, mwongozo unasemaje.
Okay.
Wakati tunaunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mambo ambayo yalikubalika, yapo katika Article of Union.
Ndio.
Ilipaswa mwandishi wangu hapa afahamu hayo kwanza, kutokana na udogo wa Zanzibar
Ndio.
Okay.
ulivyo na kulinda ile dola ya Zanzibar. Kuna mambo ambayo mimi sipendi kusema, maana akisema vigezo hivyo na mimi nikisema hapa itakuwa kama chuki. Yeye nimuulize, lini Mzanzibari kama mkuu wa jeshi la polisi na Tanzania? Lini kama mkuu wa majeshi? Sasa tusiende huko. Kwanza Tanzania ni nchi moja.
Kabisa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano katiba haikumfunga. Anaweza akateua popote pale.
Kabisa.
Unafahamu?
Yeah.
Lakini kwa Zanzibar kwamba is not sovereignty, Zanzibar ni autonomy. Sasa lazima nimfahamishe kitaalamu. Zanzibar ina mamlaka yake ya ndani. Sawa?
Okay.
Sasa ukianza kutaja hizo nafasi, nikikutajia mimi nafasi kubwa za nchi, unafahamu?
Wewe sasa tutaanza kuleta kama fitna. Sasa ndio maana tuheshimu katiba, tufahamu katiba, tujenge nchi.
Tujenge nchi moja.
Rais ana mamlaka kuteua popote pale, na hakuanza labda mamlaka kaanza Mwalimu Nyerere.
Okay.
Labda nikukumbushe tu kwamba hakuna wakati ambao Wazanzibari walikuwa mawaziri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano kama kipindi cha Mwalimu Nyerere. Inafika 6, kina Washoto, kina walikuwa kina Brahman Babu, kina Anga, hao wengine unaweza kwa wao usiwafahamu. Sawa? Lakini hakuna kipindi kwamba Wazanzibari walikuwa wachache kwenye serikali wala hakulalamika kama wakati wa Magufuli. Ilifika pahala hapa wakati hayati Magufuli, cabinet nzima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kulikuwa hakuna waziri full kutoka Zanzibar, kulikuwa na manaibu waziri tu. Ni katiba imemruhusu. Sasa unapojaribu kuzungumza masuala haya kwa sura hiyo, ujue reference umewiva, unajua ilivyokuwa. Sasa sisi tunachosema kwamba Zanzibar kwa mfano kuna sheria, kwa sababu kule kuna baraza la wawakilishi ambacho ni chombo kinasimamia kwa Zanzibar.
Yeah.
Bunge ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu usikompee nchi ambayo Dar es Salaam kubwa, sofahamu, kuliko nchi ambayo hiyo Zanzibar katika Tanganyika inatoka mara 70. Ukasema uwe na uwiano, lakini katika mgawanyo wa fursa na rasilimali imewekwa, haiwezekani Zanzibar ipate sawa na Tanganyika. Tunaangalia kwanza macha population ya watu, sofahamu, haiwezekani, na hilo tunakubali, na ndio maana kwenye muungano imewekwa Zanzibar itakuwa inapata 4.5 kila misaada na mikopo ya kimataifa itapokuja.
Okay.
Sasa 4.5 ukiangalia 100 si kubwa, lakini namba kubwa ya Tanganyika inabaki hivyo. Lakini vile vile mfahamu katika masuala kuna mikopo, misaada inakuja specific kwa Tanganyika tu, hamnaona miradi, na kuna mengine inakuja specific kwa Zanzibar tu, lakini mengine inakuja kwa sura ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Ya Muungano
Mfano kama suala la mkopo wa IMF wa COVID, ule umekuja kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Sasa msione kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ama rais wa Jamhuri ya Muungano akitoa kitu kama anatoa sadaka, hapana. Ndio maana mkafanya, na inabidi sasa tukufanyeni semina vyombo vya habari, mwache kuchukua maneno ya mitaani. Anatoa kwa mujibu wa katiba na ile Article of Union.
Sawa. Sawa.
Zanzibar kila jambo likija kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ina sehemu yake. Hakuna Tanzania jina linaitwa Tanzania bila Zanzibar.
Unaona,
Ukisema Tanzania,
Nilisema.
unaiona Zanzibar ya leo na Tanganyika ya leo pamoja na changamoto ambazo zipo, unaridhishwa na mwenendo tunaokwenda nao kwamba huu umoja wetu, muungano wetu unaridhishwa nao?
ndio. Ndio.
Kwa maana ya afya unazungumzia, afya ya muungano au?
Afya ya muungano
Okay.
wewe unaridhishwa nao kwa sasa? Kwa sababu yanazungumzwa mengi, wanasema, ngoja nimtolee mfano. Mimi kama Mtanganyika siwezi kumiliki ardhi Zanzibar, lakini Mzanzibari anamiliki ardhi Chamazi. Unaridhishwa na hiki tunachokwenda nacho mwenyewe?
Na ndo maana mimi nilikwambia zamani upate kitu ambacho tunaita uelewa mpana. Unafahamu? Wewe unalinganisha vitu sawa sawa, mtu anapigana heavyweight, unamlinganisha na middleweight. Unafahamu? Huwezi kutaka kulinganisha eneo kilomita za mraba za Tanzania bara unaijua. Hiyo Zanzibar kilomita zake ziko ngapi? Hiyo ardhi iko wapi ya Zanzibar? Haipo. Yaani zungumzia kitu ambacho kina uwiano. Mimi nimekwambia mkoa wa Dar es Salaam tu mkubwa kuliko hiyo Zanzibar yenyewe.
Sensa ya mwisho nafikiri ni watu milioni 1 kama na 800,000 hivi.
Unaiona? Yes, huku milioni 40 ngapi?
Kwa hiyo kwa msingi
Sasa kuna vitu usijenge hoja kama Mtanzania mzalendo ukitaka hiyo, lakini chenyewe nikwambie kwamba wakotele wa jamaa zetu wa Tanganyika wanamiliki ardhi, wanamiliki majumba, na wewe ukitaka njoo nitakulipia kila kitu, uje nikakuonyesha hizi property za watu kutoka Tanganyika.
Naam.
Kuna vitu, si kila kitu, si kila kitu.
Mimi unajua mimi asione kama mimi nazungumza mimi.
Nitakutoa.
Subiri, subiri, nikumalize nikufahamishe na wengine
Mzee nitakutoa.
Ndio, ndio.
wazungumze. Unajua kwa sababu kuna vitu usichukue maneno yanayosema mitaani, chukulia ile reality.
Ongea, mimi nimemtoa. Okay.
Kwa mfano wewe una nyumba kubwa kama hii, alafu ndugu yako ana kibanda kidogo ambacho alikuacheni baba yenu.
Ndio.
Mnataka mkamiliki wote kile.
Alafu ukasema mimi na urithi wangu huko nipate, itaonekana kama una roho ya fulani.
Kwa hiyo umeelewa hapo jaji kwamba wote wa Tanzania milioni
Unaona?
Mimi mwenyekiti
60 wakisema wamiliki
Ngaila.
umenirudisha,
popote ardhi.
Ngaila.
Alafu ngoja niongee hapo.
Ndio.
Watanzania nimekurudisha. Watanzania milioni 60 wakisema wamiliki ardhi popote, kwa mfano, kwa nilivyomuelewa Mr.
Ndio. Ndio.
Mbete, kwamba upo uwezekano mkubwa pengine watu wakaona kwenye tija zaidi labda ni Zanzibar, alafu wote wakaelekea Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo wakienda wote Zanzibar kuna uwezekano wakamaliza kabisa kosa.
Hata makaburi tukakosa pa kuzikana.
Lakini kuna jambo moja.
Mimi ngoja nikwambie mwenyekiti. Nampa hizi kwa sababu uwepo wake ulipaswa ujibu haya.
Ndio najibu hivyo.
Mimi nataka nikwambie hivi mzajaji.
Mimi kwangu sisemi mimi.
Naam.
Kwa
Mimi nataka kusema kwa sababu amekuja hapa atupe vitu vya hoja hivi ambavyo vinazungumzwa.
sababu na muda wake ni mchache pia, anawahi, ana safari.
Na anapotolea ufafanuzi huu, manake Watanzania wanasikia,
Ndio.
Ndio.
wanamuelewa. Na hivi vitu mwenyekiti, mimi ndio nimekuwa navisisitiza sana kwamba lazima tupeane changamoto zilizoko kwenye mitandao, zilizoko mitaani, na tusipuuze kauli za watu.
Sawa. Sawa.
Na ndio
Hiki ninachokupa mwenyekiti, mimi kwangu
Mzajaji.
maana
nakupa.
Naam.
ninakujibu na wewe unajua majibu ndio sahihi kabisa.
Na ukinijibu mimi, usinijibu mimi.
Mmeungana mkono.
Mimi nimekuja
Nadhani amefahamu ile dhana
Naam.
yeah.
yenyewe kabisa.
Mimi namuuliza vitu
Nilikuwa nataka niseme kwamba mzajaji kwamba hayo unayoongea sio ya kwako. Ni mambo ambayo yapo mtaani na ni mambo ambayo yanahitaji kupatikana majibu.
yapo yanasema hayana majibu. Tumekuwa tunalalamika sana.
Majibu ndio hayo mmekupa.
Tunalalamika sana.
Ndio.
Wanakuja watu ambao wanakuja kutengeneza ajenda kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Naam.
Umeelewa? Alafu hakuna majibu. Majibu ndo haya. Umeelewa?
Tuwafikisheni sasa.
Tunapokuja sisi kuhoji hapa, mimi nitasimama, naweza nikakaa kama nilivyokuwa nimekaa. Huyo bwana mkubwa kama ananiona kama vile mimi na lakini mimi
Hapana, lakini inatengeneza uelewa mkubwa sana kwa jamii kwa sababu kuna watu
nilikuwa nataka hoja zijibiwe.
Hapana, hapana, labda nipe nafasi niseme kwamba mimi hapa nimekuja, I'm very confident
wanakwenda kulingana na wanawapata. Naam.
Yeah?
and self determination.
Yeah, sure.
Na majibu yote, na wewe majibu unayaona
I don't know.
Na majibu.
mbele. Unafahamu?
Sasa nataka tuende.
Sasa yeye aulize lolote tu.
Ndio.
Lolote nitamjibu, yapo kwa sababu.
Kwa sababu ratiba yako imebana, nataka tuhame hapo. Najua jaji umeridhika kabisa.
Mimi nimeridhika na mimi nimemfikishia kile ambacho yeye asinichukulie mimi.
Asante, nashukuru.
Mimi nazungumza mambo yanayozungumzwa na mara nyingi, kwa nikwambie, tumekosa fursa sana.
Nataka
Tumekosa fursa ya kuwapata hawa waheshimiwa, na hasa upande wa Zanzibar, kwa sababu ni lazima tuwe na watu
Naam. Kabisa.
Ndio.
kwenye kipindi chetu kama hiki.
Ndio.
Leo unatazamwa na watu sijui wangapi, watakwenda milioni milioni hivyo, watakwenda wanatazama kipindi chetu. Mimi ninachohitaji, haya yanayozungumzwa lazima, tumekuwa tukisisitiza, kama kuna jambo limesemwa kuhusu serikali,
Ndio.
Ndio.
serikali ije itoe majibu. Kama kuna jambo limesemwa kuhusu chama, chama kitoe majibu, na ndo kazi yetu.
Naam.
Na ni kwa hoja kama hizi ambazo zinatolewa na mheshimiwa.
Taarifa.
Ni kwa hoja kabisa.
Sawa, sawa. Mimi nataka tutoke hapo.
Ndio.
Tunaenda upande mwingine kwamba nilizungumza mwanzo kuhusiana na CCM kushika dola tokea mfumo wa vyama vingi kuanza.
Ndio.
Na awali ya hapo niseme TANU ndo alikuwa kiongoza nchi, maana yake ndio CCM hiyo hiyo.
Ndio.
Ndio.
Huu utaratibu wa kuongoza nchi kwa mfumo wa ilani. Yes, kwa maana watendaji wanatekeleza ilani ya CCM. Nataka kuona kwamba hatuoni kwamba tumekuwa limited, kuna mawazo ya watu wengine ambao wapo kwenye vyama vingine au kuna wasomi ambao wafungamani na vyama wanakosa nafasi ya kuweza pengine kutoa maoni yao, kuunda ilani ya CCM ambayo inaenda kutekelezwa kwa faida ya taifa.
Kwa kuongezea hapo
Sasa.
Au ilani inatengenezweje? Inawezekana kuna namna mnakusanya maoni ya wadau hatujui.
Na ndio hicho nachotaka kukujibu.
Ilani inatengenezweje?
Nataka kuongeza au ndio hilo tutakuwa.
kwa kuongezea hapo nilikuwa nataka kuongezea kwamba kwa nini kusiwepo na namna ambayo pengine tukapata kwamba tukapata mwelekeo wa watu wote, sio mwelekeo ya kiilani ya chama kimoja.
Sasa kwanza umeniuliza swala zuri sana.
Karibu.
Labda ilani hii inatengenezwa vipi?
Inatengenezwa vipi?
Ilani hii ni kwanza ni mkataba.
Bana, sijui kamera ni sijui anataka zoom hii.
Ipo. Mimi naona huko.
Unaiona?
Mimi naona.
Ni mkataba baina ya wananchi na Chama cha Mapinduzi walichokichagua.
Ndio.
Okay.
Ukiangalia ilani imeelezea mambo yote. Na wakati tunatengeneza ilani huwa tunakusanya wataalamu wa kiuchumi,
Ndio.
Okay.
kwenye afya, yani uone kwenye kilimo, watu wote wanajumuishwa ambao wale very technical wanatoa bwana kwenye hili mfanye.
Sure.
Na ndio maana ukiangalia ilani utakuta vitu vizuri vitupu, tumekwenda mbali zaidi.
Okay.
Alafu chingine, wakati tunatengeneza ilani tunaangalia jiografia ya nchi, kila mkoa, kila pahala wana tatizo gani, tufanye nini. Inaeleza humo.
Mm.
Kwa mkoa mfano labda kaskazini tutajenga labda kilomita hivi, tushajua kule kama kuna barabara, kama kuna upungufu wa shule, kuna upungufu labda wa maji, labda kwenye wananchi, masuala mengine mbalimbali.
Okay.
Kwa maana ilani hii inatengenezwa baada ya kufanya research nchi nzima kujua, na hii moja katika tunashirikisha vyuo vikuu vyote wanapelekewa.
Mm. Okay. Nina swali hapo hapo kuhusiana na ilani.
Unafahamu? Na hii sio hata vyama vingine na wao
Mm.
Mwacha endelee kumalizia.
wanapeleka.
Mm.
Sasa
Nitakuja mfano.
Mm. Sawa.
ikishakamilika ilani, tunasema huu ndo mkataba wetu baina sisi na wananchi.
Mm. Naona.
Lakini pia rais ana mamlaka kupokea maoni mbalimbali.
Maoni.
Na ndio maana katika sisi utekelezaji tuna kitu tunaita yamo kwenye ilani na kuna kitu tunasema ahadi ambazo hazimo kwenye ilani ambazo
Ndio.
Sawa, sawa.
rais anatekeleza.
Sasa Mr. Mbeto, nimeuliza hivyo kwa sababu kila utawala unapokuja unakuja na mambo yake. Kwa mfano, unakumbuka kuhusiana na kilimo kwanza, unakumbuka kuhusiana na uchumi wa viwanda, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hizi sera zimekuwa hazina utaratibu wa kuendelezwa na utawala mwingine.
No. Usiseme sera. Sema ilani.
Okay, ilani imekuwa haina utaratibu wa kuendelezwa na utawala mwingine, ili hali pengine bado haujafikia ukamilifu wa utekelezaji pengine na kadhalika.
Ukihitimisha nitamuongezea.
Kwa hiyo maana yako nini kwamba mzajaji kwamba
Haya.
Wao hawa CCM hawa ndio chama tawala.
tuna ilani na hatuna sera?
Naam.
Hivi hawaoni kama wanatuchelewesha kufika kwenye maendeleo tunayoyahitaji?
Kwa nini?
Kwa sababu wanatumia sana
Mm. Mhm. Mm. Kwamba wapo kwenye box moja.
ilani. Wako kwenye ilani.
Okay.
Kila utawala ukija unakuja na ilani.
Mm.
Ilani ambazo hazijakamilishwa, utawala mwingine ukija unabadilisha ilani.
Mm.
Na wana ilani kila uchaguzi wa miaka 5 wanatoa ilani.
Mm.
Hawa tunaweza tukasema wanatuchelewesha kwa sababu walipaswa waachane na ilani, waende kwenye
Mm. Mm. Alafu
Mimi naomba nijibu kwa
sera.
okay.
sababu
Naomba nimkaribishe ajibu.
Ngoja kwanza,
unajua kuna kitu kimoja.
Ratiba yake.
waende kwenye sera.
Sawa.
Unajua kuna kitu kimoja ndio nasema lazima uwe na uelewa.
Ndio.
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 Ufahamu.
Mm.
Mwenzangu hapa yeye anazungumza vitu ambavyo hajafanya utafiti. Ilani ni nini?
Mm.
Ilani si kama kila mwaka tunakuja na ilani mpya.
Mm.
Tunapotekeleza miaka 5, yale ambayo hayakutekelezwa kwenye miaka 5
Ndio.
Mm.
ambayo hayakukamilika yanaingizwa kwenye ilani ile ambayo tunaendelea nayo.
Mm.
Sisi tuna vipindi, sisi CCM tumejiwekea vipindi 10, vitano vitano.
Mm. Mm.
Sawa? Lakini alivyo tunachelewesha, yeye nimuulize.
Mm.
Bahati nzuri mimi Dar es Salaam hapa mwenyeji.
Mm. Ndio.
Hata mimi mwenyewe.
Kwa mabango wa Magomeni hapa. Dar es Salaam leo. Dar es Salaam leo ndivyo alivyokuwa yeye huyu.
Ndio.
Maendeleo.
Sema ndio ilikuwa hivyo.
Labda mimi nimepata bahati kutembea duniani. Na nafasi nyingine ni bodi ya utalii.
Ndio.
Kabisa.
Nimetembea Rome.
Mm.
Nchi zile duniani zimejengwa kwa miaka 200.
Mm.
Unaiona Ulaya leo, Wamarekani wamepata uhuru mwaka 1700.
Mm.
Naam.
Sasa uwe na research, uwe umeshiba, kuna vitu.
Mm.
Leo unaenda kumlinganisha mtu ana miaka 65, ukamlinganisha mtu ana miaka takriban 300 na ngapi kwenye maendeleo.
Mm. Mm.
Lakini tuvute picha miaka 20 nyuma tu, Dar es Salaam ilivyokuwa, Watanzania tulivyokuwa.
Mm. Mm.
Sasa usibeze kwa utashi, useme tu, shafahamu. Alafu uangalie sisi tuko katika nchi za ulimwengu wa tatu, nchi za kibepari, ili waendelee walikuwa wanazitegemea nchi za Kiafrika.
Mm.
Wakati 1884 Berlin Conference ile, wakati Wajerumani Waingereza washachukua resources zote, material ya Afrika ziko kule, wakajenga nchi yao.
Mm. Mm.
Sisi ndio kwanza tunajijenga kwenye utawala bora, tunajijenga kudhibiti miundombinu yetu. Usitake wewe sio tu kama Marekani. Yenki mwambie atoe mfano, atakutolea mfano nchi zilizoendelea.
Mm. Mm.
Sababu hizo nchi zimeendelea zaidi ya miaka 200 na unamlinganisha mtu ana miaka 65. It's not fair.
Yaani mazungumzo makini sana.
Kwenye uchumi, kwenye kujenga nchi, Tanzania ni kubwa.
Ndio. Ni mazungumzo makini sana.
Sababu Tanzania ni kubwa. Tuzungumze vitu fact kabisa.
Ndio.
Na tukasema kwamba kuna mambo hapa yanajengwa hayamo hata kwenye ilani.
Mm.
Mwendo kasi ilikuwa haimo kwenye ilani.
Mimi bana
Mm.
Tumejenga nini?
mwenyekiti, niruhusu nimrejeshe kwenye hoja.
Tumejenga, tumefanya
Anakuunga mkono.
Rejesha kwenye hoja.
mfahamisha.
Haya.
Sababu tumejenga stendi ya Magufuli
Mimi nataka kumrejesha kwenye hoja. Asikimbie, anatakiwa
Ndio.
haikuwa kwenye ilani.
ajenge hoja.
Ushafahamu bwana? Tumejenga vitu chungu mzima kama vyote vinatija.
Na vyote vinatija kwa Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Alafu nataka nimwambie maendeleo,
Mwenyekiti, niruhusu nimrejeshe
Basi no.
sikiliza, maendeleo ni sustainable,
kwenye hoja.
ndio.
Okay.
ni endelevu.
Endelevu.
Ushafahamu?
Mm.
Sio
Tunawezaje kuendelea kwenye ilani ambayo inabadilika within 5 Umeelewa?
regime change?
Wana marais wa kwao wa miaka 10 anatuletea viwanda.
Mwenyekiti, tuongoze. Unajua tatizo la
Anakuja mwingine anatuletea kilimo kwanza.
Tatizo unajua
Anakuja mwingine anatuletea
Mr. Mbeto, hapo hapo. Hoja ya Jaji Manyota ni kwamba nafikiri ndio maana Hoja ya Jaji Manyota ni kwamba kwa nini tuwe kwenye ilani na tusiwe kwenye sera?
Hoja, ajibu hoja.
Ndio, sikiliza, mfumo najua ndio maana nikasema napata tabu. Hii sheria kuanzisha vyama vingi haifahamu nadhani utaratibu wa vyama vingi ili twende kwenye uchaguzi kwa wananchi.
Ndio.
Tunatakiwa kila chama kiwe na nini? Mwongozo. Hilo si takwa la CCM, ni takwa la sheria ya mfumo wa vyama vingi. Hata ACT wanayo ilani, hata Chadema wanayo ilani. Ndio utaratibu uliowekwa. Tuwe na ilani ambazo hizo ilani ndizo tunazipeleka kwa msajili wa vyama. Sawa. Bwana, sisi tukichaguliwa mambo haya tutawatekelezea wananchi. Hakuna chama kinachokwenda kwenye uchaguzi hakina ilani yake.
Naam.
Ilani ni mpango utakaotekelezwa baada ya kile chama kuingia madarakani. Sasa akizungumzia hivyo mimi napata tabu.
Basi mimi naomba niulize.
Kwa mfano jengine
Ilani ya Marekani. Ilani ya Marekani.
Sana zungumza Marekani na Tanzania.
Nazungumza
ni nchi tofauti. Muundo wako wa siasa ni tofauti.
Niangalie wenzetu wanaendaje. Mimi nataka kuzungumza wenzetu wanaendaje. Ilani za vyama kwenye nchi za wenzetu hazitoki nje ya sera.
Naam.
Ilani yako itakwenda kuendeleza sera. Na ndiyo maana Marekani hawabadilishi mifumo ya kwao. Leo nimekuambia tunahangaika sana. Tulikuwa na kilimo kwanza. Jakaya Mrisho Kikwete. Umeelewa? Hatukukifikia. Matrekta yako pale, sijui yako pia yanaoza. Hatukufika. Amekuja Magufuli. Umeelewa?
Okay.
Akaturudisha kwenye viwanda.
Naam.
Sasa so hatuwezi kwenda tunahangaika.
Mimi naomba umsaidie jaji kwenye hili.
Namsaidia.
Iko haja ya kuwa na priorities, iko haja ya kuwa na priorities za taifa, kwa maana ya kwamba
hilo ndo la msingi.
Mambo ya kitaifa.
Hawa. Na mimi nataka nikwambie hawa ndio wakulaumiwa.
Mwenyekiti, mimi nataka nimpe elimu ndogo.
Nipe elimu.
Nampa elimu lakini atulie. Unajua tatizo unapozungumza vitu ambavyo Waingereza wanasema no research no right to speak.
Very serious.
Nakwambia hivi, ukiambiwa kilimo kwanza ni majina tu. Sofahamu. Haina maana Tanzania imetoka kwenye green economy. Sofahamu. Tumehamia kwenye uchumi mwingine wa blue tuseme. Hayo yote sera anakwenda pamoja. Na ndio maana leo hii takriban nchi za Afrika Mashariki zote zina shida ya chakula. Tanzania tuna shida ya chakula. Vipi unasema watu hawalimi? Vipi anionyeshe mkoa mmoja wenye njaa?
Huyu Tabora kule kwenu.
Aseme kuna njaa
ipo.
Singida.
Kuna bohari
Amepeleka chakula juzi cha msaada.
Kwa sababu gani? Kipo kwenye bohari. Kuna mikoa mingine imelima vizuri, imevuna vizuri, si ndio? Bohari ya chakula imehifadhi, si ndio? Kuna maeneo mengine haikulima vizuri. Serikali hatuna chakula sasa kilotoka nje. Sasa utasema vipi kilimo hakipo?
Sawa.
Hivi are you serious kama Mtanzania? Ingelikuwa umesikia Tanzania imetangaza sasa ina janga la njaa. Tanzania imezuia kutoa chakula chake kuwapa jirani zetu.
Unaelewa jaji?
Kwa maana sisi tuna chakula cha kutosha.
Kuna janga, maana yake ukimsikia rais
kilimo kinafanyika na kinatija.
Huyu kwanza nimechelewa kuanza naye.
Nilikuita hoja yake iko wapi?
Nilikuita ukakimbia.
Tanzania na njaa.
Kwa hiyo
Tanzania na njaa.
Jaji umepigwa.
Tanzania na njaa. Nijibu. Tanzania na njaa. Hata unasema Sasa hoja yako iko wapi?
Haina njaa. Haina njaa.
Hoja yako iko wapi?
Kakubali
Haina njaa.
Kwa hiyo jaji kakubali.
Sasa ndio maana tunazungumza vitu fact. Tanzania tuna hifadhi ya chakula ya kutosha kwa muda wa miaka 3. Na ndio maana kipindi hichi imepiga ukame. Sofahamu. Lakini Tanzania tuna stock chakula kutosha. Watu wanaomba vibali tuwape chakula nchi nyingine, tunasema tumezuia. Kwanza tuangalie paka msimu masika zinaanza mvua kesho kutwa. Kwa maana kilimo bado Tanzania kina tija na bado kinaongoza kwenye sekta ya uchumi.
Sawa. Sasa mwenezi, nataka huyo
Umeridhika bwana kwenye chako cha
Mimi sina shida.
haya.
Mimi nitakupiga kidogo kidogo.
Nataka
Hata nataka kunyosha tu.
mwenezi, kwa sababu ya ratiba yako in fact.
Ndio.
Nataka twende hapa. Najaribu kuwaza kuna namna ambavyo nchi za Kiafrika pengine huwa zinaathirika endapo zile nchi ambazo zinaaminika kuwa ni giant wakipita kwenye matatizo fulani.
Ndio.
Tumeshuhudia mapigano ya Russia na Ukraine, yaliathiri pia Afrika.
Yeah. Yes.
Ikapelekea pengine mifumuko ya bei na kadhalika.
Ndio.
Tumekuja kuona pia kuhusiana na uviko 19 kuanzia Tanzania, Afrika in fact umekuja hapa lakini pia umetuathiri sana. Ni namna gani sisi wa Afrika tunaweza tukatoka kwenye utegemezi ili hali mambo yanavyokuwa yanatokea kwa watu wengine yasituathiri? Afrika kuna rasilimali nyingi sana. Hapa tuna mafuta ghafi, tuna kila kitu, tuna ardhi ambayo ni virgin land, bado haijawahi kuguswa, pengine hata mnyama hajawahi kukanyaga, ambapo ni sehemu ambazo tunaweza kuwekeza. Ipo haja nchi za Afrika kuungana pamoja kuhakikisha pengine wanaweka nguvu kwenye masuala mbalimbali, iwe ni kwenye mafuta, iwe kwenye gesi, kwenye nini, ili wasiweze kuathirika au kuwa tegemezi kwa nchi nyingine.
Ngoja, namuongezea.
Karibu.
Sawa tena kwa wewe ukisema na matendo wenge.
Nataka kumuongezea.
Haya.
Wewe mimi nataka nimtandike wewe.
Nataka mimi nimuongezee.
Haya.
Mimi nataka nimuongezee.
Haya, ongeza. Haya.
Usiache kumwambia yeye ndo mtawala wa nchi.
Sawa, karibu mtawala wa nchi.
Manake mtawala wa nchi atuambie kama sera za Mwalimu Nyerere za kuifanya Afrika iwe moja wanaziendeleza au walishazipuuza. Manake kama wanaziendeleza, waniambie mikakati yao ya kuifanya Afrika iendelee kujitegemea kama hivyo.
Kwa moja.
Karibu watawala.
Mimi nadhani nimpe historia ndogo kwamba mwaka
Naam.
Wewe una kazi.
1958 baada ya 57 uhuru wa Ghana, viongozi wa Afrika walikutana kule Accra, Ghana.
Ndio.
Moja katika maazimio, nchi za Afrika zikipata uhuru ziungane.
Naam.
Azma hiyo kwa Tanzania iko mpaka leo, na ndio maana ukisema katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema wazi kiapo hicho cha jima kwamba Afrika ni moja, Waafrika ni ndugu zangu.
Katiba ninayo kwenye simu hapa ya CCM.
Kwenye katiba unayo na itizame, haimomo, na ndio mpaka leo CCM inaamini hivyo. Tukaja tukasema tuanze muungano wa kikanda kama SADC, ECOWAS, East Africa, ili kuelekea kwenye muungano wa shirikisho kuwa na taifa moja.
Naam. Ndio.
Lakini ukumbuke Tanzania sisi tulianza, na ndio maana tuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao huko mpaka leo ulikuwa tunaenda Kenya, Uganda na nchi nyingine. Wenzetu walilewa kidogo ule ukubwa. Mwalimu Nyerere hakuwa hivyo na Mzee Karume. Sisi tuko tayari tumeanza, lakini wenzetu Mzee Nyerere alikwenda mara mbili kwa uboti Uganda, bado uhuru wao ile 62. Shafahamu tuungana, kwamba subiri, akaenda kwa Mzee Moyo Kenyatta.
Naam.
Azma ya Tanzania CCM bado iko inaamini kwamba Afrika iliyokuwa moja ni yenye nguvu. Sisi tulipata support kwa Gaddafi, lakini ukumbuke hawa wakubwa hawa hawako tayari Afrika iwe hivyo, maana itakuwa na uchumi mkubwa, itakuwa na nguvu.
Hiyo kitu kimoja.
Ndio maana hata kina Gaddafi wamewaua. Usifikirie hivi vita ni vyepesi tu ukachukulia dhana hiyo. Ndio maana sisi tunaendelea kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili iwe kama mfano Ghana, Gambia waliokuungana wakashindwa.
Okay. Okay.
Sasa si jambo ambalo la jepesi, na ndio maana mwandishi wangu nataka uive kidogo, nimekupeleka kwenye historia. Sasa nakurejesha sisi kwenye maandiko ya Chama cha Mapinduzi mpaka leo yapo, tena
Ndio.
Okay.
iko kwenye katiba ya chama chetu.
Okay.
Sasa azma hiyo tunayo na tunaendelea kujumuisha ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kuelekea, tumeanza kwenye Afrika Mashariki, sasa hivi tuna pasipoti za pamoja
Okay.
Ndio.
zote zimeandikwa East Africa, si ndio? Sote tunazo.
Okay.
Tunakwenda katika, tunaelekea kwenye sarafu ya pamoja, na ndio muungano wenyewe tuna itifaki ya pamoja, na ndio maana leo kama ushawahi kuhudhuria function
Na ndio muungano wenyewe je.
Niko na
za viongozi, unakuta baada ya kupigwa wimbo wa taifa Tanzania, unapigwa wimbo wa taifa wa Afrika Mashariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wanajibu vijana. Jaji, umeelewa?
mimi sidumishi chama chochote.
Umeelewa? Jaji nisikilize.
Mimi ndio.
Umeelewa kwamba unajua muungano inawezekana sio wa kiitikadi. Inawezekana kwenye namna mnavyoshirikiana kwenye uchumi, mnavyoshirikiana kwenye miundombinu.
Of course.
Mfano unaweza kuzungumzia Tanzania mpaka Zambia, bomba la mafuta lile, si ndio?
Kabisa mwenyekiti. Zambia, Futa, Uganda mpaka Tanga, Tazara.
Kuna Tazara pia, si ndio?
Sasa mwenyekiti.
Ambayo yote yanaenda kule, si ndio? Na ni kilomita nyingi ambao walijenga. Kwa hiyo Unaweza kuona tija.
Yes.
Kwa hiyo tija, tunapozungumzia muungano, watu kuwa pamoja, sio tu lazima kiitikadi, lakini inawezekana pia miundombinu.
Yes.
Kwa mfano, labda Afrika Mashariki mnatumia passport moja, si ndio?
Moja.
Mnajenga bomba la mafuta lile, huo ndio muungano wenyewe, kwa sababu mnashirikiana, kuna vitu mnashare, na ndio muungano wenyewe.
Asante mwenyekiti, mwenyekiti umeiva.
So nimekula nondo kwa mwenezi. Sasa nataka
Mwenyekiti, nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe.
Ila ukubaliane na Mbeto.
Na mimi huyu jamaa yangu nilikuwa namchagiza.
Ndio.
Na haya, na ngoja mimi nikwambie. Hakuna kipindi bora tulichokifanya kama hiki cha leo.
Ndio.
It's so very serious.
Acha basi.
Serious. Serious kwa sababu ngoja nikwambie, tunazungumza vitu ambavyo vinalisaidia taifa na vinajibu hoja.
Okay.
Ndio.
Mimi siku zote nimewaambia wanasiasa, hatuwezi kuwa na siasa za harakati.
Kabisa.
Yeah.
Tunatakiwa siasa za hoja. Hoja nimempa kanijibu hoja.
Ambazo zinaibua maswali pamoja na kutoa
Na
Na
majibu.
mimi nazipokea.
mwenyekiti nimuongezee.
Na bahati
Mimi
Subiri,
nzuri.
nazipokea.
mwenyekiti nimuongezee.
Muongezee. Mpe. Huko nimemtoa kwa kuingilia.
Namuongezea hivi. Hii ni akiba, nampa akiba ende nayo. Tanzania mpaka sasa hivi tuko hapa tunaongea, ni nchi inaongoza kwa Afrika Mashariki yenye fedha nyingi za kigeni.
Okay.
Lakini bajeti ya mara hii ya Tanzania tumeweka trilioni 44.
Okay.
Kati ya hizo trilioni 44, asilimia 30 zinaenda kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Zamani ilikuwa inatenga asilimia 15, asilimia 10. Sasa haya yote maelekezo ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr.
Yapo kwenye ilani.
Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Sawa. Nataka tumalize kwa mambo mawili kwa kutokana na ratiba yake.
Ana ratiba. Na mimi nampa sasa aniambie.
Basi, kwa sababu kuna mambo mawili nataka
Mtayarika
Kuna
tumalizie. Muulize alafu tumalize ya mawili kwa sababu ya ratiba yake.
namuuliza, Chama cha Mapinduzi
niulize kombe
Naam.
ndio kinachoongoza serikali, lakini fedha nyingi zinavuja.
kabisa.
Kwa takwimu za CAG
Unazungumzia zile za plea bargain au?
zote
Okay.
Tamjibu swala lako.
za halmashauri zote zinavuja, na wanaozivujisha ni hawa.
Sawa. CCM. Sio serikali.
Bora kazi, bora muulize mwenyekiti wewe.
Kuna CCM na serikali. Kuna CCM na serikali.
Bora muulize.
Nasema fedha za serikali zinavuja, hawa hapa ndio wanaoongoza serikali, na fedha nyingi zinavuja,
Muulize mwenyekiti.
Ndio.
hawa zinavuja. Wanaweza wakatuambia mikakati yao ya kuhakikisha fedha za wananchi haziliwi ovyo, na wanaozila hawa. Kwa sababu mwisho wa siku utakuta mkurugenzi, si utakuta si nani, si utakuta nani, ni wenyewe wamejiteua wenyewe, wanakula wenyewe fedha za
No.
Bwana,
watu.
Aya, karibu.
mimi nataka nimuulize.
Ajibu.
Umesikia katibu mwenezi ama Chongolo kamteua mkurugenzi lini?
Karibu.
Ndio useme CCM.
Si serikali yenu,
Sasa
ni serikali yenu.
subiri nikupe somo jingine. Serikali imefanya nini? Moja, tunasema tuona good governance, utawala bora. Utawala bora ni nini? Sisi Chama cha Mapinduzi tukishamaliza kwenye majukwaa, tukipata serikali tunamkabidhi mtu wa kuongoza serikali, ni rais.
No.
Rais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ana mamlaka ya kuteua wasaidizi wake mbalimbali katika ngazi. Na ndio maana unasikia kwamba rais leo anateua, kesho anatumbua. Lakini kikubwa zaidi tumetengeneza CIG au CAG tunaita, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Anakagua mashirika, anakagua taasisi zote. Akishakagua anampelekea rais. Hichi ndio nilichokiona kwenye halmashauri.
Sio rais kama mwenyekiti wetu.
Rais ni serikali.
Sasa ngoja, linapokuja swala la serikali ni rais.
Mwenyekiti kwa swala la kitaifa.
Sasa huyu vipi?
Umeona? Maana yake yule, ngoja nikwambie jaji, yule ni
Huyu vipi?
Mimi namvuruga.
rais. Yule sasa hapo sikuruhusu.
Sasa yeye ashinda hoja, sasa anataka ugomvi.
Yule ni rais. Anataka ugomvi. Unajua jaji, kuna kofia mbili hapa lazima uzielewe.
Rais.
Ni rais wa nchi. Kwa misingi ya kwamba pengine serikalini wapo watu imani yao nipo Chadema au Kafu.
Basi mwenyekiti,
Of course.
Ndio, naam.
naomba nikusaidie.
Nisaidie.
Chongolo juzi aliwaweka kitimoto mawaziri.
Ndio.
Sio, unaelewa? Chongolo ni nani?
Nakuelewa. Ni katibu mkuu wa chama.
Nitakwambia kwa sababu gani?
Sasa huyu anazungumza nini?
Chama tawala. Tofauti anamwambia vipi?
Huyu anazungumza nini?
Ngoja akupe ufafanuzi, mpe.
Anipe.
Baada ya kumaliza ripoti anamkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sawa?
Mamlaka ya rais yeye kwa mujibu wa katiba sasa hapa, katiba ya nchi ndio imempa mamlaka ya kuteua wateuzi. Sawa? Yeye anaiangalia ripoti, anaipeleka bungeni na anaiagiza hawa TAKUKURU kuchunguza kwa yale maeneo yameelekezwa yanaonekana kuna ubadhirifu wa fedha.
Ndio.
Huo ndio utawala bora. Chongolo anachofanya ni nini? Chongolo akiwaweka kitimoto mawaziri, yeye hawatengui. Yeye kwa kuwa ni mtendaji wa chama na chama chake ndio chenye serikali, akishaona kama waziri fulani hawajibiki, yeye anashauri kwa rais.
Okay.
Kama chama anampelekea mwenye mamlaka ya kikatiba
Mwenyekiti wake kwamba ilani
Mwenyekiti wake mara.
mwenyekiti wake.
yetu anafelisha.
Sasa hawa kwenye ilani yetu wanatufelisha, maamuzi anakuwa nayo rais sasa, ambaye ni mwenyekiti.
Kwa hiyo kumbe katibu mkuu ni mshauri, anashauri.
Of course hata sisi hapa,
So, umepokea hiyo?
Mimi nimepokea.
hata mimi hapa mfano, subiri labda, hata mimi hapa kwa mamlaka yangu, mimi ni katibu wa idara ya itikadi na
Na basi nashauri. Unaona shauri.
Na uenezi.
uenezi ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, lakini chama ni hichi
Ndio.
Kimoja.
hapa. Mimi nikimwona mtendaji yoyote, basi naweza kumshauri mwenyekiti wa chama changu,
Bana yule anaharibu.
bwana yule hatufikishi mama. Basi akitumbua asemi kanaambia katibu mwenezi, ananukuu na vifungu vyake, na kila siku mama anabadilisha.
Sawa. Maoni?
Hata wewe, hata wataalamu wanampelekea maoni.
Maoni yapo mengi. Divai ya Dari na kuona Anosiata ameandika pia ujumbe wake, na muona Nteza Lois pia Bashuko ameandika ujumbe wake. Mimi nataka tuhame hapo.
Ndio.
Ndio.
Napotaka twende sasa hivi, kumekuwa na kasumba ya watu kuhama vyama.
Ndio
Yes, na kila mmoja amekuwa akizungumza ya kwake. Tukirejea mwaka 88 Maalim Seif 1988 alihama, alihamia CUA. Alitoka CCM in fact.
sio makaambia
Yes, lakini 92 ndo akahamia CUF.
wala mfumo wa vyama vingi kuruhusiwa.
Yes, kabla ya 2019 kwenda ACT Wazalendo. Imekuwa ikitokea hivyo mara kadhaa. Hilo la kwanza. Hii tafsiri yake ni nini kwenye siasa? Ni kwamba watu hawajitoshelezi.
Wewe ngoja muulize maswali magumu.
Na nataka naenda kwenye gumu. Haya.
Huyu muulize maswali magumu.
Swali gumu basi.
Hawa hapa wa kijani
Swali gumu hili hapa. Basi.
Swala gumu hapa.
Haya.
hawa kijana wamekuwa wanalalamikiwa kwa kuwanunua wapinzani waende kwao.
Kulambisha asali.
Mheshimiwa, swali la kujibu.
Wanawalambisha asali. Muulize maswali magumu,
Tumemnunua nani?
Eti.
usimuulize maswali mepesi.
Kwa hiyo na yule
Leo hamna maswali mepesi.
Hakuna gumu hapa.
Hawa
naye, kwa hiyo anahamia kule hapo.
yule mwingine walisema
Hakuna gumu.
Kwa hiyo atahamia.
mlambisha asali. Kuna wale wengine
Nataka nimuulize.
Na kuna chanzo kingine wanadai kuwa kwamba umekiua kwamba
Nataka nimuulize.
Kwenye msingi wa hapo hapo natamani kujua pengine ukijumuisha hilo swali, ni wakati upi CCM iliwahi kuona sasa inatetereka? Kwa sababu mara kadhaa nimemtaja Maalim Seif kuhama pia, lakini tunamtaja Edward Lowassa wakati wa uchaguzi, wakati muhimu, na yeye alikuwa na influence, akatoka akahamia Chadema, baadaye akarudi.
Madam,
Na hata nilipokutana na Tundu Lissu kwenye yale mahojiano nilimuuliza kuhusiana na watu kuhama. Umekwishaelewa huwa ina impact gani?
Ndio.
Kwa sababu kuna vyama huwa navitaja hapa kwamba vimekuwa vimekaa kwenye misingi ya watu. Kuna watu fulani wakikosekana chama kinatetereka. Na in fact huwa nawapongeza nyinyi CCM kwa maana pengine mpo kwenye msingi wa kitaasisi, anatoka huyu mwenyekiti atakuja mwingine, mnaendelea.
sisi hatuna mtu anakuja mimi.
Niambie ni wakati gani CCM wahi kutetereka kufuatia mtu fulani kungoka pengine kutoka?
Kwanza CCM haitetereki, ila CCM anasikitika tu ikimpoteza kada wake iliyomlea siku nyingi kabisa. Hilo halina ubishi kwamba CCM haiwezi kutetereka na mtoto kwa sababu CCM ni kubwa kuliko mtu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa. Sababu za kuhama ziko sababu nyingi. Siku nyingine mtu anahisi kwamba mimi nilistahili kupata nafasi ile, lakini sikustahili. Yeye anajitathmini hivyo, lakini chama tuangalie hivyo. Sawa. Alipoona mimi sikupata hivi, naamua nende huku. Wamefanya hivyo kina Mrema wengi tu, wamefanya hivyo kina Edward Lowassa, kina Maalim Seif. Lakini Maalim Seif yeye alifukuzwa CCM, hakuhama CCM kutokana na kukinzana baadhi ya maamuzi ya vikao. Edward alihama kuona hakutendewa haki kwa mtazamo wake yeye ndani ya CCM. Sawa, akaenda alipokwenda, lakini hakufanikiwa, akarudi.
Hatuoni kwamba ni udhaifu, hatutafsiri kwamba ni udhaifu, kwa sababu mtu akihama ndani ya chama ili hali wamepingana pengine kiitikadi, hawajapita kwenye njia moja, sio udhaifu.
Mimi nataka nikwambie, kuhama chama kwa sababu ya kutaka cheo ni udhaifu mkubwa sana.
Okay.
Unatakiwa kwenye chama ustahimili. Hapa leo sisi tulipofika, hatukufika, tumelelewa na chama. Mimi na umri wangu sasa hivi takriban miaka naelekea 47, ushafahamu. Lakini nimeanza tangu chini miaka chungu mno, tangu tunaanza vyama vya vingi huko, wadogo kabisa.
Okay.
Mpaka nafika hapa leo nimekumbana na changamoto nyingi za kukatisha tamaa, za nini, sawa? Mpaka unaaminiwa, unakuwa mjumbe wa halmashauri kwa taifa, viongozi wakuu, wananchi wanasema huyu kijana anaweza kutusaidia kwenye hichi.
Anafaa.
Lakini chama kinakuteua kupeleka nje ya nchi kwenda kusomea masuala haya siasa na uongozi.
Okay. Tafsiri yake
Mrejeshe kwenye hoja.
Ustahimilivu tu.
wanasiasa, tafsiri okay.
Mrejeshe kwenye hoja yangu kwanza. Kununua nani?
Nakuja huko.
No.
Subiri nimjibu.
Usisahau,
Ni ustahimilivu
Mimi kuhusu muda wa
nitakukumbusha mimi, huwezi
kwenye chama.
mheshimiwa mtaniambia.
Kwenye chama kama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 20.
Ndio. Mm.
Ukachaguliwa wewe kupewa dhamana kama hii, ujue ni dhamana kubwa sana.
Okay. Kabisa.
Wazee wamekuamini, na hichi chama kama unavyosema ni chama pekee Afrika sasa hivi ukiacha ANC kwenye kikongo ni CCM.
Okay.
Sasa wewe unapewa dhamana kukiongoza hichi chama, basi ni heshima kubwa. Lakini nitakumwambia sisi hatununui mtu. Leo nimuulize, je, wale kina Edward waliotoka na wengine kina Mgeja mbali walinunuliwa kule Chadema? Ni maamuzi tu ya mtu, anaona hapa sipati nafasi, nikatafuta kwingine nitapata nafasi. Sasa CCM sisi hatununui mtu. So fahamu, wao wenyewe tu walikuja, na hata watu sio walitoka wengi tu.
Okay.
Tatizo lake huyu anakuwa hayuko neutral, anazungumzia upande mmoja. Mnakumbuka kuna kipindi kigumu kama kilichopita wakati wa Edward Lowassa, makada wengi wakubwa wa CCM walitoka, wakiwemo kina Mzee Kingunge ambao waasisi wa chama hiki,
Okay. Matson Chizi.
Martin Chizi. Sasa yeye hasemi hao, anasema wakija huku tu tumewanunua, wale kule walinunuliwa. Ni demokrasia, lakini wale wazee walitafakari baada ile pressure kushuka, wakarudi chama, na ndio historia mwenyekiti wa chama mwenyewe Marehemu
Okay. Mwaka
No.
Magufuli alienda kumpokea mwenyewe Edward Lumumba.
Amenijibu vizuri.
Okay.
Nimeridhika naye.
Lete mkono
Muulize maswali magumu.
Pokea mkono basi kwanza. Anakataa
Muulize maswali.
kwamba hatununui watu, kwamba hatununui
hata.
Huyu leo muulize maswali magumu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba
watu.
Na ndio niko taka kwenda sasa hivi.
Mpya.
Ndio maana nisema na mambo mawili.
Tume Huru wanatuhumiwa uchaguzi wa 2020 waliiba.
Nani aliiba?
Hawa.
Una shahidi?
Mimi nasema si ndio yanazungumzwa?
Ushahidi?
Na Mbowe juzi alizungumzaje?
Mtu tunashinda 90%.
Mbowe juzi alizungumzaje?
Sasa
Anasema uchaguzi haukuwa huru.
Haya, chombo kikubwa cha kuzungumza
Mbowe sio mamlaka.
Uchaguzi haukuwa huru.
Mbowe mwenyekiti wapi?
Mbowe sio mamlaka. Wa Chadema.
Wacha
Upinzani. Sasa tunazungumzia positive kwetu.
mimi sasa nawakilisha wanasema yanayosemwa.
Inabidi kuwakilisha Chadema.
Mimi siwakilishi Chadema.
Wewe kulisema watu wa Mbowe.
Sema kwa hiyo tu
Ngoja ninawe maji kwanza. Mimi sio Chadema wala sio nini.
kakimbia. Kakimbia.
Nasema hivi, wamekuwa wakituhumiwa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi wanaoiteua wao na
Mm.
Ndio.
wakurugenzi wao na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wamekuwa wakiwapendelea hawa jamaa.
Ndio.
Kilichopo Tume Huru ya Uchaguzi 2025, katiba mpya kabla ya 2025. Aseme.
Labda mimi nataka nimjibu swala lake dogo, ni rahisi tu.
Karibu.
Kwa sababu yeye mwenyewe anasema swala
Karibu.
Muulize maswali magumu kama hayo.
magumu. Kwamba muulize yeye hayo maswala magumu yote aliuliza lipi ndio sijalijibu.
Okay.
Yote ni mepesi tu kwa mwenyewe.
Okay, sasa in fact.
CCM haina swala gumu. Labda nimwambie swala la tume ya uchaguzi na katiba mpya.
Ndio. Mm.
Kwanza afahamu mchakato wa kutaka katiba mpya umeanzishwa na CCM. Mwenyekiti wa CCM kipindi kile Jakaya Mrisho Kikwete ndiye aliounda nini tume ya Mzee Warioba.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri mjibu.
CCM ilikuwa haitaki.
Na Dr. Samia alikuwemo.
Ndio subiri, alikuwa mwenyekiti wa bunge Dr. Samia. Sawa. Sasa zile sifa hataki kutupa CCM. Sisi ndo tulokaa tukasema tupate maoni ya Watanzania juu ya katiba yetu hii ya 77.
Okay.
Ikaundwa tume, makamisa wa tume wakazunguka nchi nzima, ikakamilisha kazi yake, sawa, ikapeleka bungeni.
Ndio.
No.
Bunge likaendelea na mchakato wake. Bahati mbaya bunge likamaliza. Sofahamu, baada ya bunge
Okay.
kumaliza, ikawa sasa hatua nyingine ya kwenda kwenye referendum, kura ya maoni ya Watanzania.
Kura ya maoni, yes. Yeah.
Hicho ndicho kilichobakia ili mchakato uendelee tena. Rais Magufuli alipokuja akasema kwa sasa hivi si kama nauondosha na uahirisha, nina mambo muhimu sana nataka niyashughulikie.
Okay. Okay.
Sawa.
Naam.
Sasa ule upo haujafa, sawa.
Okay.
Lakini nyingine alizungumzia kuhusu tume huru ya uchaguzi. Swala la tume liko kwenye katiba ambayo CCM imekuta tangu huko nyuma, na ndio maana hata mama alipokwenda Akasema bado tuna platform ya kuzungumza, na aliwaambia kwenye mkutano wa Chadema, so fahamu tunakwenda kidogo kidogo. Mimi niliunda kikosi kazi kikaleta maoni, moja ni faida ni hii hapa ya nini kuwa na mikutano hadhara imeruhusiwa.
Okay.
Ya maridhiano.
Lakini la pili akasema kwamba makesi yote yaliokuwa yamefunguliwa wapinzani ya kijingajinga yote yamefutwa.
Okay.
Hata hili ulioni ukapongeza, ili Watanzania wafanye siasa.
Okay. Okay. Kwa sababu ya muda nafikiri rais kwenye swala la ufutaji wa kesi nafikiri ni ile ambayo imeshafikia hatima ya mwisho, imeshaamuliwa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Hakuna sehemu mpinzani, watu walikuwa na makesi 40 kidogo.
Kule mimi nishazungumza Richard.
Sawa.
Sasa
Muda
Nishazungumza.
hapongezi.
mimi na dakika 3
Mimi nishazungumza.
Sasa hilo hapongezi.
tu. Na dakika 3. Ana safari na dakika 3.
Hilo hapongezi bwana.
Sasa Mr.
Ngoja ni
Mbeto, unajua tuna dakika 3 tu jaji. Una swali? Nataka tumalizie hili.
Mimi tumalize.
Ana kitu sasa hivi. Makombe yake yote tushamaliza.
Basi ngoja nimuulize alafu utamaliza nayo.
Wanasoma Visit Tanzania.
Sawa. Inatafsiriwa ibara ya 20 kwenye katiba ilivunjwa ambayo inaruhusu makutano ya watu kuweza kuzungumza. Msingi wake ni mikutano ya hadhara ambapo miaka kadhaa nyuma ilivunjwa, tuseme hivyo. Na Rais Samia alivyoingia madarakani amekaa baadaye akatengua kauli ile. Nimeona kuna watu wamekuwa wakimpongeza na wengine wakipinga kupongezwa kwake. Lipi sahihi? Kwa nini apongezwe na kwa nini apingwe kwenye hilo?
Apongezwe kwa sababu swala la uhuru wa kufanya siasa, vyama vya siasa ni la kikatiba kabisa. Mikutano ya hadhara kwa kikatiba. Lakini unajua maamuzi, kila kiongozi anapokuwepo anakuwa na mtazamo wake.
Okay.
Lakini kwa kweli kama kuna jambo ambalo Watanzania tujivunie sana kabisa kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Msikivu, mwelewa, anakubali majadiliano na hoja. Na ndio maana yote leo ukiangalia ongezeko la uchumi tu, sofa mtumeshuti ambapo East Africa hakuna, bajeti imeongezeka kwa 7% nzima.
Okay.
Mapato ya makusanyaji ya nchi, ili ndugu yangu akalitizame, tumepiga yani tumedabo pesa ambayo sasa hivi bajeti ya Tanzania 30% ni pesa zetu za ndani
Inamhangaisha.
Okay.
kuliko tulipokuwa tunategemea kipindi cha nyuma. Sasa haya ni mafanikio.
Sawa.
Leo unakuta Tanzania hakuna mkoa, hakuna mradi unaotekelezwa wa serikali, iwe barabara, iwe maji, iwe zahanati, iwe shule. Sasa rais huyo alafu anakubali kuzungumza, nchi imetulia, tunapanda kwenye majukwaa tunamtukana huyo huyo, na anasema okay, well and good, tufanyeni.
Richard, dakika zako hazijaisha.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ngoja nimpe afunge sasa, anafunga.
Dakika zangu zimeisha. Sasa hilo la mwisho sasa.
Mimi nampa tu swali dogo tu.
Haya, la mwisho.
2025. Sio gumu, hili jepesi sana.
Magumu umemaliza.
Nimemaliza.
Sasa jepesi mtego.
2025. 2025.
Ndio.
CCM naenda na nani?
CCM kwanza tuna utaratibu. Kwanza tuna utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, huwa tunatoa fursa kwa kiongozi akiingia vipindi viwili.
Ndio.
Lakini anachoamua nani ende ni vikao vya chama.
Okay.
Wakati ukifika mchakato, makada watajitokeza, wataomba, baadaye vikao vyetu vitafanya uamuzi nani apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi bado hatujaenda kwenye mchakato, lakini utamaduni wa CCM huwa tunatoa vipindi viwili kwa kiongozi.
No.
Hajapata hapo kuwa na rais hapa kipindi kimoja, anapewa miaka 10.
Umeridhika na jibu. Sawa.
Si wao.
Mimi nakushukuru sana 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 katibu.
Asante mwenyekiti,
Ni wao.
Si ndio? Nimefurahi sana. Nafikiri tutakuwa na wakati mwingine mzuri zaidi wa kuzungumza.
karibuni sana.
Sawa. Asante sana. Ni katibu wa kamati maalum ya NEC, idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, ndugu Hamisi Mbeto Hamisi. Tumezungumza mengi sana, lakini bahati nzuri muda haujawa rafiki kwetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Asante sana
Sasa hivi wanaofuatia kwenye kiti pale tupo na watu kutoka NCCR Mageuzi na ACT Wazalendo.
kabisa
Kwa hiyo sisi moto unaendelea.
kabisa
Na hicho kiti ambacho umekaa hapo leo ndicho ambao wamekuwa wakikaa wakubwa wenzio wote hapo.
kabisa.
Na tumekuwa tukiwabananisha hivi hivi.
Asante.
Sawa, nashukuru sana.
Hapana, sisi hakuna kubananisha, yote rahisi tu,
Sawa.
Anakwepa wakati mimi nishampa mashuti.
hamna mashuti.
Sawa, jaji, mimi nafikiri unaendelea. Wakati huo NCCR na ACT wanaenda kuendelea kuchukua nafasi
Naendelea narudi.
Ndio.
pale.
Wewe utabaki pale, mimi nitakuja.
Haya.
Sawa, maoni yako mengi kwenye live chat nitakuja kuyapitia, na nataka nikupeleke scan code sasa hivi. Yes. Sasa scan code inatoa huduma za QR codes na kwa sababu hawa jamaa ni watu ambao wanafanya vizuri sana, na scan code inatoa huduma za QR codes, yani advanced barcodes ambazo zimegawanyika katika makundi aina mbalimbali.
Ndio.
si ndio, ambao ni dynamic QR codes na static QR codes. Pia inatoa huduma za line barcodes kutokana na mahitaji ya wafanyabiashara sokoni ili kuendesha stocks za bidhaa na kuuza kwenye supermarkets na maduka mbalimbali. ScanCode inatengeneza mifumo ya tehama yenye uwezo wa kutengeneza QR codes na barcodes kwa ufanisi na kwa haraka zaidi. Pia mifumo hiyo hupunguza gharama kwa wateja katika uwekaji wa QR codes au barcodes kwenye bidhaa zao. ScanCode imeshatengeneza mifumo mingi yenye QR codes kwa taasisi za serikali, wazalishaji wa bidhaa na makampuni mbalimbali. Sasa kwa wazalishaji wa bidhaa niwaambie, na watumiaji pia, faida kubwa sana ya ScanCode itakuwa ni kukupatia taarifa za msingi kuhusiana na matumizi ya bidhaa, imezalishwa wapi, inatokana na nini na kadhalika. So umeelewa vizuri eh? Pamoja na nchi ambako inatokea. Sawa? Lakini taarifa inakupa mbali na matumizi sahihi ya bidhaa husika, lakini nikwambie tu ScanCode imekwisha fanya kazi na taasisi mbalimbali za kiserikali, imekwisha fanya kazi na makampuni na kadhalika. Na ScanCode husaidia kupambana na udanganyifu wa nyaraka mbalimbali kama vyeti feki, risiti, leseni, vitambulisho na kudhibiti na bidhaa bandia. Ingia Instagram, andika ScanCode TZ, na kwa mawasiliano zaidi piga simu 0679996171. Utakuwa umetisha sana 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 ukifanya hivyo sasa hivi, si ndio bana? Yeah, sasa sio hivyo tu, ngoja nikwambie. Twendeni Derma sasa hivi. Wakati huo tuna ugeni mzito sana hapa pia, mazungumzo yanaendelea.
Ni bandua bandika.
Bandua bandika sasa hivi na kupeleka Derma pale kwa ajili ya mazungumzo pia. Nataka nikupe fursa. Sawa Hasani eh? Sawa. Unaambiwa kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Pasaka na Idi, kampuni ya Derma, wauzaji wa furniture bora na za kisasa kutoka Uturuki, wanakuletea punguzo la bei kuanzia 20% hadi 50% kwa bidhaa zote. Nenda kwenye duka lao pale Mwenge, barabara ya Coca-Cola, ukapate bidhaa bora kwa ofa ya msimu huu wa sikukuu. Haina haja ya kwenda tena Uturuki. Si unajua eh? Kwa ajili ya kutafuta sijui furniture, no. Sasa hivi yes, furniture zote nzuri zipo hapa kama vile vitanda, sofa kali, mazulia, vitambaa vya sofa na vitu vingine vingi vya maofisini na majumbani.
Zinapatikana hapa hapa.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.